Nizungumzie kidogo umuhimu wa mchezo huu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahli Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila. Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani. Sisi kama wana Simba tunapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa usiriasi wa hali ya juu. Tunapaswa kuutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wana Simba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wana Simba. Wana Simba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo fainali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu. Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatujui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho. Sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wana Simba wote
La mashabiki goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki.
Goli la kwanza ambalo wametufunga ni wao kuujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium. Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahli Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao idadi ya wao walioingia uwanjani, na hilo kwa wanasimba linawezekana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahli Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo.